Tambua kabisa kuna tukio hili la leo, na amewaambia hakikisha unawasalimia wananchi wangu. Pili, nitumie pia nafasi hii kuwapongeza manispaa kwa kuandaa hafla hii fupi ya kukabidhi mikopo ya asilimia 10 kwa wananchi kama ambavyo miongozo inatutaka na kama ambavyo ilani inatutaka kwamba asilimia 10 ya mapato yote ya halmashauri yanapaswa kwenda kwa wananchi kuwajengea uwezo, na haswa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu au wenye mahitaji maalum. Niwapongeze pia kwa kukusanya mapato, kwa sababu bila ukusanyaji wenu wa mapato hii kazi isingeweza kufanyika. Niwapongeze sana wananchi wa wilaya ya Mpanda, haswa manispaa ya Mpanda hii kwa kulipa ushuru. Kulipa ushuru na tozo nyingine zote zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria kuzilipa kwenye halmashauri yetu. Hatimaye siku ya leo tunarejesha tena kwa jamii kile ambacho manispaa ilikuwa imepata. Kama mlivyosikia kwenye taarifa, vikundi ni vingi, 126. Katika vikundi hivi vyote thamani ya mkopo walioomba ni bilioni 4.1. Sasa kwa sababu ya uchache wa rasilimali zetu au uchache wa kile ambacho tulikuwa tumekipokea, hatimaye miongoni mwa vikundi 126, vikundi 86 wataenda kupata mikopo hiyo na vikundi 40 watasubiri. Lakini tungekuwa na mifedha inayotosha hii mlioomba bilioni 4.1, nataka niwahakikishie kwa maelekezo ya Mama Samia zote tungezileta kwenu. Kwa hiyo wale 40 ambao hawatakuwa kwenye nafasi ya kupata kwa siku ya leo wasikate tamaa wala msihuzunike, kwa sababu faraja inakuja. Na mimi nitakuwa kiongozi wa kuhakikisha kwanza hawa 40 wanapata. Wakati wengine najua kuna wengine wataomba, lakini kipaumbele kitatolewa kwa hawa 40 ambao tayari walishapita kwenye michakato yote na kuridhiwa na kuona kwamba wana sifa ya kupata mkopo. Vilevile kupitia hafla hii ni vyema wananchi ambao hamkupata taarifa mapema kwamba ili kupata hizi fedha unafanyaje, nitoe rai kwenu kutumia ofisi za serikali, haswa ofisi za watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, kwenda kupata ufafanuzi. Kwenye ofisi huko pia ziko baadhi ya kata zina maafisa maendeleo ya jamii. Kufika kwenye hizo ofisi na kupewa utaratibu wa namna ya kupata mikopo, kwa sababu kuna mchakato kidogo, si mmeelezwa Tofauti na mwanzo ilivyokuwa mlivyokuwa mnaomba, sasa hivi kuna mchakato kidogo. Lakini pia nataka niwathibitishie wananchi wote wa wilaya ya Mpanda, hususan hapa manispaa ya Mpanda, katika mchakato huo wa kuwapata wale wenye sifa, hakuna upendeleo wala ubaguzi wa aina yoyote. Hakuna upendeleo wa kiitikadi, wa kidini, kikabila wala upendeleo wa aina yoyote. Ni haki ya kila mwanampanda ambaye ana sifa, aidha upande wa wanawake, upande wa vijana, upande wa watu wenye ulemavu. Ni haki pale ambapo Vigezo vinavyotakiwa. Kwa hiyo rai yangu kwenu ni kuzingatia vigezo, masharti na miongozo inayotakiwa ili kuweza kupata mikopo hii ya 10% inayotolewa na halmashauri. Mikopo hii ni nyenzo muhimu sana katika kuendeleza, wengine mna biashara, wengine mna ujasiriamali. Mikopo hii inaenda kuongeza tija kwenye shughuli mnazozifanya. Lakini natambua kwenda kuna wengine ndo mara ya kwanza wanataka kunufaika na hii mikopo kwa kuwa na andiko. Ni fursa kwa hii mikopo kuwawezesha kupiga hatua kutoka pale mlipo na kupiga hatua kwenda hatua ya mbele zaidi. Kwa wale ambao leo hii miongoni mwenu, kwa wale ambao watanufaika kupata mikopo ambayo inatolewa kwa awamu hii ya kwanza yenye thamani ya shilingi milioni 839,725,000. Rai yangu kwenu, mikopo hii leo si tunatoa kwa furaha bwana. Mikopo hii sio zawadi, sio hisani, au tuseme pia sio sadaka, kwa sababu ukitoa sadaka kwani unadai? Wala huwezi kwenda kuuliza sadaka yangu imetumika kufanya nini. Kwa hiyo mikopo hii mnatakiwa mkaitumie vizuri, mkafanye shughuli zenu kwa uaminifu mkubwa. Mlichokiainisha mnaenda kukifanya na mkafanye hivyo ili muweze kurejesha kwa wakati. Na kwa kufanya hivyo mtawezesha na wengine waendelee kupata mikopo. Kwa hiyo msiende kubadilisha mawazo. Sije kaa sasa hivi umepata mkopo alafu mbeleni hapo mwezi huu au mwezi unaokuja kuna harusi, kuna kitchen party, kuna sendo. Nasema ngoja kidogo nijiburudishe nayo. Ni tahadhari tunawapa, kwa sababu ukishatumia hata shilingi 100 nje na kile ulichokidhamiria, kuirejesha ni kazi. Kwa hiyo naomba mjizuie sana mikopo hii isiende kuingia kwenye majukumu na shughuli ambazo hazikukusudiwa na ambazo nyie wenyewe mnaokopa hamkukusudia. Kwa sababu leo tunafurahia, lakini itakapofika mahali ikaonekana sasa mmeshindwa kurejesha, manake hatua kwa mujibu wa sheria zitachukuliwa kwa kikundi na kwa mtu husika ambaye alipaswa kurejesha mkopo huo. Na mna mikataba mmesaini, mkajichunge na mkajilinde wenyewe. Mikataba ambayo mmesaini muizingatie, msiikiuke. Wote mnajua madhara ya kuvunja ama kukiuka mkataba. Mkataba ni mkataba, hakuna mkataba mdogo, hakuna mkataba mkubwa, hakuna mkataba kwamba huu ni wa serikali huu kidogo una uafadhali. Hapana. Kila mmoja akaheshimu mikataba ambayo tayari mmeshaifanya, mmeshaingia. Lakini pia rai yangu nitumie pia nafasi hii kuwapongeza sana manispaa kwa kuandaa semina, kwa kuandaa mafunzo ambayo mmewapa ya namna ya kuenenda kwenye matumizi ya hizi fedha. Rai yangu kwenu, mzingatie mlioelekezwa hapa. Lakini kwa halmashauri msiishie hapa, hata baada ya kuwapa mikopo muwatembelee kwenye maeneo yao kuona maendeleo yao, kama wana